Hello everyone, ni John Mwingira hapa, lead facilitator wa masterclass ya How to Become a Competent M&E Practitioner. Masterclass ambayo itaendeshwa na asasi inayoitwa Results-Based Monitoring and Evaluation Network Tanzania, ambayo imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kusaidia professionals wa M&E kwa Tanzania wao waweze kufanya M&E in practice na kuichukua kwenye context ya Tanzania, ambayo itakwenda kusababisha kuhakikisha kwamba ma vision mbalimbali za zilizostetiwa kwenye nchi yetu au kwenye ngazi ya taasisi zinafikiwa. Katika platform hii napenda nikupitishe hususan kwenye part ya online section ya course ya hii masterclass ambayo kama nilivyosema inaitwa Competent M&E Practitioner, How to Become Competent M&E Practitioner, ambapo the first batch tumesema tunatarajia kuanza kuitoa first September kwa wale ambao watakuwa wame reserve nafasi zao, wame reserve seat kwa ajili ya kozi hiyo. Kwa quickly nitaka nikupitishe kwenye content ya hiyo course, mambo ambayo tutayacover. Nitaka nikupitishe. Definitely course yenyewe itakuwa ina module kama nane mpaka uimalize. Katika module hiyo tutaanza, of course, kutakuwa kuna utangulizi na objectives za course, lakini business yenyewe itaanzia kwenye kufanya uelewa, kuelewa kuhusu kutakuwa kuna general understanding kuhusiana na basic issues kwenye monitoring and evaluation. Nataka tuelewe masuala ya intervention logic, nataka mwisho wa siku uelewe place of M&E in the project cycle, nataka ku understand what is M&E ukiulizwa kama professional, badala tu ya kukariri definitions. Tutakuja ku understand key concept ambazo zinatumika kwenye monitoring and evaluation. Tutakuja tutaangalia uweze ku explain the differences between monitoring and evaluation as a professional, sio zile zilizoandikwa kwenye mamanyo na vitu kama hivyo. Ku explain the difference between M&E, between monitoring, evaluation and the auditing. Sasa hivi watu wanafanya auditing, kuna confusion kidogo, what is the difference, kati ni ipi kati ya auditing na monitoring and evaluation. Lakini tutakuja kuangalia basic intervention, vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu kwenye interventions mbalimbali. Basic intervention logics tutaziangalia pale, theory of change, tutaangalia result change, tutaangalia result framework, tutakuja kuangalia what is result based monitoring and evaluation, maana yake uelewe kama professional, lakini pia uelewe guidelines zilizopo nchini sasa hivi ambazo zina govern masuala ya monitoring and evaluation. Hiyo itakuwa ni module ya kwanza. Module ya pili sasa tutakwenda kuangalia kuelewa evaluation kwa details. Tuijue evaluation ni nini, types za evaluation, approaches zinazotumika kwenye evaluation, criteria, lakini pia tutazungumzia na principles ambazo zinatumika kwenye evaluation. Module ya tatu tutaenda sasa kwenye kutengeneza. Sasa hapa ndo kazi inaanza, tunaanza kujifunza sasa jinsi gani ya kuanza kutengeneza theory of change, which is a very useful tools, very important tools wakati unataka kuwa professional, wakati unataka kuwa expert, wakati unataka kuwa competent kwenye M&E. In fact, M&E nzima imejaa kwenye hii concept ya theory of change. Once ukimaster hii, ukajua masuala ya kuanalyze problem, ukajua masuala ya kuanalyze objective, ukajua kudevelop kitu kinaitwa logical framework, na mpaka uka come up na kitu kinaitwa theory of change, na pia ukajua uhusiano wa hivi na Sustainable Development Goals kwa maana ya global framework, lakini pia ukajua kwa maana ya uhusiano wa hiyo project yako na development project za Tanzania frameworks kama vision, 5 years development plans, ilani za uchaguzi, long term perspective plans. Ukajua hivyo basi utakuwa umeshaanza kuiva kama M&E expert. Alafu tutakuja sasa, tutaenda tutazoom baada ya kujua hizo kutengeneza theory of change, tutakwenda kuangalia jinsi gani unatengeneza vitu vinaitwa M&E plan. M&E plan, develop M&E monitoring plan, develop evaluation plan, institutional performance model, M&E reports, una disseminate vipi hizo reports zako na rationale ya M&E plan pia tutaiangalia. Of course tutaiangalia hapa kabla ya kuenda kwenye hizo details. Tutaiangalia tu immediately kama item ya kwanza Why do we need evaluation, a monitoring and evaluation plan, M&E plan, kwanza kabla tujaanza kuzitengeneza. Alafu tutaenda kwenye moduli ya tano ambayo moduli ya tano in fact yenyewe moduli ya tano yenyewe itakwenda kutueleza kuhusu, na ngoja nizifunge hizi zingine ambazo nishazielezea. Itakwenda kutuelezea moduli ya tano yenyewe itakwenda sasa kutupa details jinsi ya kudesign. One of the thing ambayo tuna wish watu wanaofanya hii course waweze kukifanya ni kudesign kitu tunaita M&E system, monitoring and evaluation system katika institution. Unafanyeje kuestablish na kusustain? Kuna issue ya kuestablish na kusustain result based monitoring and evaluation system ndani ya institution ambayo unafanyia kazi au umepewa kazi ya kuwasaidia. Maana kuna mawili, unaweza ukawa unafanya kazi hapo au umepewa kazi ya kuwasaidia. Baadaye tutakwenda kuangalia jinsi ya kudesign evaluation studies. Evaluation studies, unataka kufanya mid-term evaluation, unataka kufanya end-term evaluation, unataka kufanya any diagnostic evaluation, maybe a need assessment, unataka kufanya baseline study. How do you design that? Kuna principles zake za kudesign. Kama expert lazima uwe unajua kufanya hivyo, lakini tutakuja kuzoom in pia kwenye kuangalia management of M&E data. Bila data kwenye M&E hakuna kitu. Unatakiwa ujue jinsi ya kuplay na data kwenye masuala ya monitoring and evaluation. Tutatengeneza a lot of indicators wakati tunatengeneza plan zetu, lakini jinsi gani unazitransform hizo information unazozicollect kwenda kwenye data. Kwa ikawa vizuri hapa kwenye jinsi ya data management, kukusanya data, kuziprocess, kuzichakata mpaka mwisho wa siku zije kuwa useful information za kufanya maamuzi. Na mwisho tutakuja kuprovide a bonus module ambayo sasa inakuambia consulting kwenye monitoring and evaluation. Kwa mfano unataka kuwa consultant and that's our intention. Ukimaliza uweze nawe kuanza kupata pesa kutokana na M&E, ku practice kwenye na lot of demand huko kwenye soko, private sector, kwenye NGOs, kwenye public sector, watu wana demand hivi vitu kuwafanyia masuala ya monitoring and evaluation kwa designia hizo frameworks, kwa designia M&E plans, kuwafanyia evaluation. So how do you go about kama unataka kuwa consultant? Nakufundisha jinsi ya ku consulting process, unafanya nini, unajiposition vipi ili uweze kupata kazi za M&E kama consultant na uweze kupata pesa kutokana na hiyo. So kwa in brief, this project, hii program itakuwa ni ya matokeo zaidi kama nilivyosema kwenye clip yangu ya kwanza, itakuwa ni ya matokeo zaidi na inataka kugenerate pool ya competent M&E practitioner, pool of competent M&E practitioners ambao sisi tumewabatiza jina la transformational leaders. Ni watu ambao kwenye wanakaa sehemu hawana position ya kuongoza watu, lakini wana lead kupitia data, kupitia M&E principles na kuifanya taasisi inafikia malengo. In other words, wanaisaidia management, wanamsaidia whoever mwenye majukumu ya kuongoza katika taasisi. Transformational leaders ni tofauti na wale wanaotu govern, tofauti na wale ambao wanatu administrators wanaofanya administration. These are people ambao wanaweza kutransform vision kwenda kwenye results, na tunatamani uwe mmojawapo. Utakuwa mmojawapo tu kama unajua principles na kuzipractice za M&E. In fact, M&E is everything to me. Anything kinahitaji monitoring and evaluation. So hope wale ambao wana interest ya kufanya hii program, these are the issues. Tupo tayari kuanza kuwapa hiyo program. Please reserve your seat ili tuweze kuanza programu yetu. Asante sana, tuonane kwenye madarasa yetu. Kukumbusha tu kwa ajili ya kureserve nafasi yako kwenye hiyo masterclass, unatuma ujumbe inforit na unatuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye namba 0744085050. Once ukituma huo ujumbe, utakutumiwa fomu ya kujisajili Na taratibu zingine zitaendelea kutokea hapo. So hakikisha unafanya hivyo mapema kadri inavyowezekana, lakini pia usisahau kushare this na wenzako waliokaribia ambao unatamani mshirikiane katika kwenda hiyo safari ya kuwa macompetent kwenye masuala ya M&E. Na kama tulivyosema, watu ambao watakuwa 10 wa kwanza kwenye eneo lao ku cover seat, tutaanza nao cohort ya kwanza. So hakikisha unashare ujumbe na wenzako. Asante sana.